Tutakuwa na mada moja ambayo wewe na mimi tutakuwa pamoja na mgeni wangu hapa studio tukiongelea kwa upana wake, lakini kumbuka utapata nafasi ya wewe pia kupiga simu, kutuma ujumbe mfupi ili uwe sehemu ya kipindi hiki. Leo hii nakwenda kuzungumza mada juu ya elimu kwa wasioona na ndugu zetu albino. Tunazungumzia juu ya elimu kwa wasioona na ndugu zetu albino. Kwa nini tunazungumzia hawa? Watakaofafanua haya ni ndugu yangu Abdullahi Omar, yeye anatoka chama cha Albino Tanzania, ni mjumbe ushawishi mashuleni. Lakini baadaye ataungana nasi ndugu yetu Jonas Rubago, yeye ni mratibu wa mradi ushawishi mashuleni, anatoka chama cha wasioona Tanzania. Hivyo basi na watu wawili hapa kutoka chama cha Albino Tanzania na pia na mwakilishi kutoka chama cha wasioona Tanzania. Ndugu yetu Lubango ataungana na sisi mara atakapokuwa amefika hapa kwa ajili ya kutoa yale ambayo yatahusu watu ambao wanawasimamia wanaongoza ndugu zetu wasioona nchini Tanzania. Tunazungumzia hapa elimu. Elimu ipi hiyo? Ni kuanzia elimu ya awali, shule ya msingi na sekondari, hata kadhalika elimu ya juu. Ni lazima wao pia wapate elimu kama umuhimu wa elimu ilivyo kwa kila Mtanzania. Lakini sasa tunawaangazia ndugu zetu albino, hata kadhalika wasioona. Na kusiwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, kwa niaba wote ambao wanasaidia kuhakikisha kwamba kipindi kinakufikia kikiwa sahihi kabisa. Namzungumzia kakaangu Kiranda, yeye ni piga picha asubuhi leo, hadi kadhalika upande wa boxing matangazo ndugu yangu kakaangu Dr. Rafael akiwa hapa na yeye msimamizi wa matangazo, hadi kadhalika nirusha matangazo asubuhi ya leo. Lakini kwa upande wa graphics namzungumzia kakaangu Johnson. Johnson yuko pale anahakikisha kwamba masuala yote yanakuwa sawa sawia na kipindi kinakufikia kama kilivyo kusudiwa. Kakaangu Abdullahi, karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Bwana Kilala, asante sana, nashukuru.
Tunazungumzia ushawishi mashuleni. Kwa nini tushawishi mashuleni? Shida ni nini iko hapa? Kwa nini mpaka tutumie neno ushawishi? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nashukuru kupata kipindi hiki asubuhi hii cha kuongea na wananchi moja kwa moja.
Ndio.
Kama ilivyoelezwa, mradi wetu ni mradi wa ushawishi mashuleni, kwa maana ya kuhamasisha wazazi na walezi kuwapeleka watoto wasioona na watoto wenye ualbino mashuleni. Na lengo kuu, kwa sababu tunajua mkombozi wa maisha yoyote yale ni elimu.
Ndio.
Na tunaamini kwamba kutokana na utafiti ambao tuliufanya umeonyesha kwamba watoto wenye ulemavu wasioona na wenye ualbino wamekuwa hawapelekwi shuleni kwa sababu mbalimbali. Moja ya sababu aidha ni umbali kutoka eneo alipo mpaka shuleni kulingana na changamoto. Sababu nyingine inawezekana wazazi wanaona akienda shuleni atapata shida. Sababu nyingine inawezekana wazazi au walezi wanaona kwamba huyu mtoto hatoweza kusaidia chochote. Kwa hiyo wamekuwa na sababu nyingine nyingi. Kwa hiyo wamekuwa wakiwaacha tu majumbani kiasi kwamba wanakosa haki yao ya msingi ya elimu. Kwa hiyo utafiti huo ulivyoonyesha hivyo, tukaona kweli tuna umuhimu, lakini vile vile tukizingatia kwamba pamoja na utafiti unaonyeshwa tumevuka lengo kwa kuhakikisha kwamba watoto wanaandikishwa, lakini kwa ujumla wake wa watoto waandikishwa mashuleni, lakini kwa watoto wenye ulemavu ni 40% tu ndio ambao wanaandikishwa kwenye mashule. Kwa hiyo wengi wamebaki wanaachwa majumbani. Kwa hiyo kulingana na hali hiyo tumeona ni vyema tuwe na mradi huu. Mradi huu ni kama kichocheo, ni mradi ambao unahusisha mikoa mitatu, yani ina maana ni mikoa mitatu ya Tanzania bara na mkoa mmoja, mikoa miwili ya Zanzibar, katika wilaya sita katika Tanzania bara na wilaya tatu katika Zanzibar. Kwa jumla tuna wilaya 9, na tunahusika zaidi katika mkoa wa Morogoro, Dodoma na Singida. Kwa hiyo kwa Tanzania bara, na visiwani tuna mikoa miwili ambayo tunafanya nayo kazi. Mradi huu umeanza mwaka 2011 mpaka 14, ambayo ilikuwa ni miaka mitatu, na sasa hivi tunaendelea nao katika mikoa hiyo katika mwaka huu 2015 mpaka 2017. Katika muda huu ambao tumekuwa tukishawishi, ni kweli kwamba tumeweza kuibua baadhi ya watoto wasioona katika mikoa ya Dodoma, Morogoro na Singida, kuwapeleka mashuleni, Lakini tumekuwa tukipambana na changamoto tofauti tofauti. Moja ya changamoto uelewa wa wazazi, moja ya changamoto uoga wa wazazi, hususan wa wale watoto wenye ualbino, kutokana na kadhia ambayo imekuwa ikisumbua sana kuhusiana na mauaji na kuathiri hawa watu. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana na hizo changamoto. Lakini kule mashuleni, hasa tukizungumzia shule za bweni, na kwenyewe vile vile tumekuwa na changamoto kwamba uwezo wa shule inawezekana unapokea idadi kidogo ya watoto, kwa hiyo tunashawishi, lakini idadi ya watoto wa kupokelewa kule ni wadogo. Mazingira ya shule bado hazijawa bora sana, hali ya vifaa bado na zenyewe vile vile zimekuwa ni changamoto, hayavikidhi mahitaji kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Lakini vile vile walimu bado walimu hawapo wa kutosha, kwa maana ya walimu wa elimu maalum. Kwa hiyo niishie hapo.
Okay, asante, asante. Huu ni utangulizi mpenzi mtazamaji wa unaotufuatilia kipindi hiki hewani ni Baragumu Live. Nikiamini kabisa kwamba utafuatilia kwa makini na kusikiliza. Naomba tusipende sana kusikiliza sana siasa peke yake. Hii tunazungumza masuala ya kijamii, tunazungumzia watoto wetu albino, hali kadhalika na wasioona. Tukumbuke kwamba pia sisi ambao sio albino na sisi ambao tuna macho ambayo yako sawa yanatazama na kuona, siku yote tunaweza kuwa walemavu. Hizi haki zinatuhusu pia tunazozungumzia hapa, kwa sababu kila mtu ni mlemavu mtarajiwa. Tutaangalia tu namna gani hapo tunazungumzia, lakini tuzungumzie kitu kimoja hapa. Tunakuta tunajikita kuangazia albino pamoja na hawa wenzetu wasioona, lakini kuna walemavu wa viungo. Kwa nini tuwazungumzie hapa? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi unapozungumzia ulemavu wa aina moja kwa njia moja au nyingine, na ulemavu wa aina nyingine unaguswa kwa hali yoyote. Kwa mfano tunazungumzia kuhusu elimu. Tunapozungumzia lengo la huu mradi ni kwa ajili ya wasioona na wenye albino, na kwa ndio maana unaona hapo kuna chama cha albino Tanzania na chama cha wasioona. Lakini lengo ni kuhamasisha watoto wenye ulemavu waende mashuleni. Hiyo itakuwa kwa hao, lakini naamini ule mguso wa elimu kwa wazazi na jamii utapelekea kuona kwa ujumla wake hao wote ni walemavu. Hata wale wenye ulemavu wa aina zingine wataona kwamba hawa kumbe tukiwafanyia hivi wanaweza akawa na hatua hii. Kwa hiyo elimu yetu inagusa watu wenye ulemavu wa aina zote, lakini kwa hapa tunalenga wasioona na wenye ualbino. Lakini tunapozungumzia uboreshaji wa hali ya shule, kwa mfano kupitika kwa mazingira, kwa mfano madarasa kuwa salama, kwa mfano kuwa na walimu, wataalamu, vifaa vya kutosha, kwa kweli hivi vitakuwa vinagusa karibuni maeneo yote ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunazungumzia wasioona na wenye ualbino, lakini kimsingi mazungumzo yetu yatakuwa yanajaribu kukita kwa njia moja au nyingine kwa watu wenye ulemavu wa aina zote.
Okay. Na sasa tuzungumze kwa nini tunahamasisha kumpeleka mtoto shuleni? Ni haki ya kila mtoto afike shuleni. Hapa kwa nini sasa tuhamasishe? Kitu gani ambacho nyinyi kama viongozi mmegundua kwamba kuna sababu sisi tuhamasishe? Nini kiko huko kwenye jamii yetu?
Kilichopo ndani ya jamii yetu na ambacho kimetuchochea ili tuweze kuhamasisha, jamii inawachukulia watu wenye ulemavu au watoto wenye ulemavu katika namna tofauti tofauti. Wengine wanawachukulia kwamba ni majaliwa Mungu kawapa, kwa hiyo hawana haja ya kuwasumbua, watawalea tu, kwa maana hilo ni jukumu lao. Sasa jukumu hili linapelekea kwamba yule mtoto kila anachokifanya anaonekana atapata shida shuleni, inakuwa tabu na kumpeleka kwenye mazingira mengine inakuwa shida. Lakini bado kuna wengine wanachukulia kwamba hawawezi chochote, chochote utakachomfanyia huyu hapana, haiwezekani. Wengine wamekuwa na umbali kutoka labda eneo analoishi kule mpaka shuleni, na kwenyewe vile vile kumekuwa ni changamoto. Lakini lingine kubwa ni ufahamu na ule uthubutu wa kujua kwamba kufuatilia labda huyu mtoto kuna shule gani ambayo naweza nikampeleka na shule ile kweli huyu akenda akapata elimu ya kutosha.